Haya ni maandamano ya wazazi katika kaunti ya Kisumu kuishinikiza serikali kutafuta suluhu ya mgomo wa walimu. Ishara tosha kuwa subira yao imefikia kikomo kuhusiana na mgomo huu ambao umefikia wiki yake ya tatu na kulemaza masomo katika shule zote za umma.
When it comes to dignity, the most dignified citizens of this nation ni mwalimu. We are calling upon the government to address the injustices.
Hali pia si tofauti katika kaunti ya Mombasa ambako shule zimesalia tulivu bila shughuli za kawaida za masomo.
Kwa sababu unaomba serikali iwaongezee walimu pesa ili walimu warudi shuleni wasomeshe watoto.
Katika kaunti ya Uasin Gishu hali ni ile ile. Haya yanajiri huku serikali kupitia kwa baraza la mawaziri ikitoa pendekezo kwa walimu kukubali toleo la shilingi bilioni 13.5 kusawazisha mishahara yao kwa awamu tatu, la sivyo iwapige wote kalamu. Isitoshe, serikali imependekeza kuwa baada ya kuwapiga kalamu itaagiza tume ya kuajiri walimu kuajiri walimu 100,000 ambao wamefuzu na hawajaajiriwa na vilevile wale ambao wamestaafu walio chini ya umri wa miaka 65. Je, hili lawezekana?
Hiyo ni vitisho tu, kama vile wewe kumwambia mtoto wako nyamaza, nitakuitia fisi. Mtoto nani amepewa fisi siku moja? Hiyo ni vitisho ya kawaida.
Hizi ni vitisho tu na ambazo tulikuwa tunatarajia zitakuwa, na hata bado kuna kingine kimoja hapa mbeleni ambao sitawaambia, lakini mimi naambia walimu wakae ngumu, karibu tunapata chenye tunataka. Kumbuka kwamba kabla hakuja kucha huwa giza ni kubwa sana.
Nyinyi muendelee kuangalia na macho yenu. Kama walimu wako kazini Jumatatu basi, kama hawako kazini Mutula atafanya maneno. Maanake mimi najua kazi yangu, usidanganyike, naijua.
Ni hali ambayo inazidi kuwaacha wazazi na washikadau wote katika sekta ya elimu wakisubiri kwa matumaini kuona kuwa suluhu imepatikana haraka iwezekanavyo.
Hata ukiajiri mwingine si atakuja na atumie haki zake kipengele 41 cha kwamba ana haki kuwa member wa union na ana haki kwenda strike. So nikifukuza hawa na niajiri wengine, hawa wengine wanaweza kuja pia wakaenda strike. Kwa hivyo I don't want to work that way.
Misimamo mikali kati ya vyama vya walimu kwa upande mmoja na serikali kwa upande mwingine bila shaka ndio chanzo cha nipe nikupe inayoshuhudiwa kwa sasa. Huku haya yakijiri, hatima iwapo shule zitafunguliwa siku ya Jumatatu bado haijulikani kufikia sasa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.